Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, leo ni siku nyingine tena, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hii ni The Judges TV. Kazi yetu ni moja tu, kuzisogeza masikioni pake zile taarifa ambazo zinakuwa zimechomoza huko ulimwenguni kwa ujumla. Lakini kwa siku hii leo nimeamua kuletea story inayomhusu DMX, msanii ama naweza nikasema mwanamuziki kutoka nchini pale Marekani. Mmoja wa wasanii ambao wamekuja ama ni wasanii wakongwe ambao wamefanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Of course pale nchini Marekani basi kwa wale wapenzi wa muziki ukitaja jina la DMX hawezi kuanza kuteseka kujiuliza ni nani. Of course ni mmoja wa wasanii ambao walikuja kuleta tishio katika ulimwengu wa muziki, lakini nikwambie tu kwamba hadi hivi sasa hali ya DMX haitabiriki, huenda muda wowote basi tukasema kwa heri, kutokana na hali yake kuwa tete, kutokana na kwamba amezidisha matumizi ya madawa ya kulevya. Hali hiyo imemtokea Aprili 2 wakati akiwa nyumbani kwake na shambulio la moyo kumkamata, ndipo hapo alipokimbizwa hospitalini kuelekea kule, basi mambo yakawa tofauti tofauti. Lakini kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba hali ya DMX ni hali ambayo inaleta sitofahamu. Kuna wakati mashine zinafeli kupumua kutokana na kwamba masuala ya shambulio la moyo limekuwa nani, mapigo yanafeli. Kwa of course hicho ndo kinachoendelea kutokana na kile ambacho kinamhusu DMX, msanii mkubwa na msanii mkongwe ambaye alizaliwa miaka ya 1970. Lakini nikwambie tu kwamba mashabiki na wasanii mbalimbali wanaendelea kutuma pole kutokana na kwamba kile ambacho kinaendelea pale hospitalini. Ni kwamba bwana, kuwarudisha nyuma kuhusiana na maisha ya mwanamuziki huyo DMX ambaye hadi hivi sasa naweza nikasema ameachia album 5 ambazo zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kuongoza katika tasnia ya muziki duniani kote hadi hivi sasa. Lakini naweza nikasema ni moja ya wasanii ambao wameuza nakala zaidi kuliko wasanii wote ulimwenguni ama duniani kote kwa ujumla. Ni kwamba albamu yake ya kwanza wakati albamu zake 5 zote zikishika nafasi ya kwanza katika albamu 200 ambazo zilitolewa kwa wakati huo. Lakini nikwambie tu kwamba hadi hivi sasa bwana, albamu yake ya kwanza ambayo aliachia mwaka 1998, albamu hiyo ambayo iliitwa It Is Dark and Has What, yes, ilishika nafasi ya kwanza msimu huo na ikauza nakala milioni 5. Na hapo akaja akaachia albamu yake ya pili Fresh of My Flesh, yani Blood My Blood, na ikauza nakala 670,000, ikawa albamu ya kwanza kuliko zote duniani na ikafanya vizuri sana katika awamu hiyo. Lakini nikwambie tu kwamba baada ya hapo akaja kuachia albamu ambayo inatambulika kama And Then There Was X, ambayo ni ikapiga nakala milioni 6 na hapo baada ya hapo akaachia album ambayo inatambulika kwa jina la Great Depression. Ni moja ya album ambayo ilifanya vizuri mwaka 2003, na hiyo album aliuza kwa nakala milioni 6 na ikafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Ni kwamba DMX ni moja ya wasanii ambao tunaweza kusema tutawakumbuka kwa mengi sana. Kwa wapenzi wa muziki nadhani hawawezi kusahau kwa mengi ambayo ameyafanya, ngoma zake kali. Lakini nikwambie tu kwamba kuna wakati kuna ngoma ambayo ilikuja kufanya vizuri sana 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 duniani kote, licha ya kwamba hadi hivi sasa ni msanii ambaye ameuza nakala kuliko wasanii wote duniani, akiwa ameuza nakala milioni 72. So kutokana na hicho ni kwamba ngoma yake kali ambayo ilitambulika kwa Rough Rider on Anthem, bonge moja la hits ambalo aliweza kumsaidia ye mwenyewe DMX kuweza kufanya vizuri katika mziki, lakini kutokana na kile ambacho alikifanya kwa msimu huo, hii ngoma ilitokana na kwamba alikuwa anacheza karata na mjomba wake The Sweet, lakini baada ya hapo The Sweet tunakumbuka kwamba alikuwa anaandaa beat mbalimbali, lakini DMX alikataa kurekodi ngoma kutokana na kile ambacho alikuwa anakataa, alikuwa hafili kabisa na alikuwa hajisikii kurekodi ngoma, lakini walipokuwa anacheza karata na mjomba wake, baada ya hapo akasema bwana, nikikufunga utaingia studio kurekodi ngoma. Lakini Kutokana na kwamba DMX hakuwa hayupo tayari, basi ikamlazimu tu akubaliane na hali halisi kwa sababu alikuwa anacheza karata. Baada ya hapo DMX akafungwa. Alipofungwa ndio akaenda studio kwenda kurekodi ngoma yake hiyo ambayo kama nilivyokutajia ilikuwa inaitwa Raw Friday on at the Anthem. Ni moja ya ngoma ambayo ilikuja kufanya vizuri sana duniani kote. Kwa ni moja ya Magic, naweza nikasema ni moja ya watu ambao wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika ulimwengu huu wa mziki. E bwana, mjomba wake The Sweet Best ni moja ya watu ambao walisapoti sana mziki wake kutokana na kwamba alikuwa ni moja ambaye ni msanii ambaye alisota sana hadi kuja kutoboa kwenye mziki. Nadhani hadi kuanza kutoboa ilikuwa mwaka 1984 ndipo alipoanza kutoboa kwenye maisha yake ya mziki. Of course huyo ndio DMX, mambo mbalimbali ambayo yanamuhusu, lakini naweza nikasema hadi hivi sasa hali yake ni tete. Hali yake ni kwamba mashine zinafeli kwa kumsaidia kupumua. Kwa hiyo muda wote sipo tunaweza kasikia mengine, so ila Mungu ni mwema, Mungu tu aendelee kumweka salama ili aendelee na maisha yake ya kawaida. So ni moja wa wasanii wakongwe sana katika mziki ulimwenguni kote. Jina langu naitwa Almanus Masenga ambaye nimekuletea story hii ambayo inahusu DMX, moja wa wasanii ambao wamekuwa na story ndefu sana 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 kutokana na madawa ya kulevya. Lakini kwenye kuhusiana matumizi ya madawa ya kulevya alianza vipi? Ni kuhusiana kwamba kuna kipindi aliwahi kuwekewa kwenye wakati anavuta bangi akawekewa madawa ya kulevya. So hapo hapo akaanza kuvuta madawa ya kulevya moja kwa moja hadi leo hii yamemwasi kukutwa na shambulio la moyo, kitu ambacho kimemletea sitofahamu, hali tete, hali ipo hivyo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, usisahau kusubscribe. Hii ni The Judges TV. Cha msingi ni kwamba subscribe ili wa kwanza kupata zile taarifa ambazo tunakuwa tunazipenyeza za hapa na pale hapa ndani. Of course sina la ziada, asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.